Mpenzi, ninafurahi sana kwamba kuna siku nyingine leo tumepata muda wa kukaa pamoja, maana hatunaga muda wa kukaa pamoja kwa kweli. Lakini sasa nilikuwa na kitu nataka nikwambie mamangu. Nimepata mchumba na nilikuwa natamani kumleta hapa nyumbani japokuwa sina baba na baba yetu alifariki muda mrefu, lakini mama, kwa sababu upo, nilikuwa nataka nimlete kwako nimtambulishe, lakini pia ikiwezekana tufanye mchakato sasa na mipango ya kuita ndugu ili aweze kutoa mahari tuweze kufunga ndoa. Lakini ilikuwa kabla ya hapo nimlete nimtambulishe kwako mama. Hilo sio jambo baya mwanangu, hilo jambo la heri kabisa, tena jambo la kupongezwa kama umeamua kufanya maamuzi makubwa kama hayo. Jambo la muhimu mwanangu, maana kujenga familia ni jambo la msingi, na kwa umri wako mama, inakuruhusu kabisa kumleta mwenzio hapa. Kwa hiyo haina shida, wala ondoa hofu mwanangu. Lakini je, umeshamchunguza vizuri? Mama, kuna jambo la kumchunguza. Ndiyo, nimejitahidi, nimemchunguza mama. Siwezi kusema kwamba 100%, lakini kwa asilimia kubwa nimefanya urafiki naye kwa muda wa mwaka sasa. Sasa nikaona kwa muda huo inatosha sana kumtambua mtu na kuridhika naye kwamba huyo anaweza akawa baba wa watoto wangu. Lakini pia ni mtu anayejali, ana upendo na mengine. Mama akija utazungumza naye, tutamuuliza. Ni mcheshi, ni mchangamfu, anapenda watu. Kwa hiyo sidhani kwamba atakuwa ni mtu mbaya. Mimi nadhani tu mama ungesubiri nimlete, wewe mwenyewe utaona. Of course mwaka ni muda mrefu mwanangu, wala haina shida. Je, umechunguza elimu yake? Ndicho nilichokuwa namaanisha. Umechunguza kazi yake, umechunguza marafiki zake, lakini pia umechunguza anajihusisha na nini wakati mwingi. Maana kukaa na mtu mwaka ndio utakuwa umeshajua tabia zake, umejua jinsi anavyojali kama hivyo ulivyoniambia, ni mcheshi, ni nini. Okay, hivyo ni vitu vya msingi, lakini hivyo sivyo vitakavyolea familia yako. Anatakiwa sasa awe ni mtu ambaye anajituma kwenye kazi, lakini pia ni mtu ambaye unajua kabisa ana vitendo vya design gani, tabia zake. Hivyo ndivyo vitu vya msingi mama, vya kuangalia. Usichunguze tu kwamba ni mcheshi anakuchekesha au anaongea na watu vizuri. Hapana, kuna vitu vya msingi mwanangu, hivyo ndo nataka kujua. Ndiyo mama, vitu hivyo nimechunguza. Ana elimu yake tu nzuri, ana degree, na kazi anafanya, amejiajiri na anafanya kazi vizuri tu, ana maisha mama. Ngoja nikimleta wewe mwenyewe utamuona, wala hata haina shida. Mbona ni mtu bora tu. Mimi naamini akija siku moja ukimwona, wala haitakuwa na shida kwako hata kukuchanganya. Mwanangu, mbona unaanza kunitisha na naanza kuona siwezi kukubaliana na hichi kitu. Unaniambia amejiajiri na ana degree. Huyo mtu manake hana ajira, manake hajaajiriwa. Nilizani utaniambia hata ana masters. Wewe mwenyewe una degree, afu unaolewa na mtu ambaye tena ana degree. Sasa mtatafuta nini maisha eh? Mimi naomba sasa hivi usinielezee tena hilo jambo. Sijaafiki nalo. Kwa hiyo mtu nenda kaendelee kumchunguza zaidi, awe na kazi inayoeleweka. Angalau ungeniambia anafanya kazi benki, BOT, kuna mashirika ambayo yanajielewa huko makubwa. Unaweza kuniambia mambo ya ajabu ajabu? Nimesema hivi, nataka awe anafanya vitu vinavyoeleweka.
God have mercy upon us.
Kama hawezi kuwa ameajiriwa kwenye vitu ambavyo vinaeleweka kwenye sekta rasmi, naomba huyo mtu hapana. Endelea kumchunguza zaidi, na kama amejiajiri, amejiajiri kwenye nini? Mbona huelezei vitu vinavyoeleweka? Bwana mama, mimi nishampenda. Mimi sio usijali wala nini. Wewe usipomuelewa, ukimuelewa, mimi ndo nishampenda hivyo na nitamleta umuone. Hilo limeishia hapo mama. Mimi nimekuja kukupa tu taarifa.
Asante sana mpenzi wangu Jeni kwa kuniamini kwa kweli na kuamua kwa kweli kunipeleka kwenye familia yako. Japokuwa umeniambia babako hayupo, ametangulia mbele za haki. Basi hilo halina shida. Ninashukuru sana kwa kweli wewe binafsi tu kuona kwamba mimi niwe mwanaume wako wa maisha. Na ninakuahidi kwa kweli nitakuwa mwanaume bora kwako. Na kwa kweli Jeni, mimi sikudanganya, mimi nakupenda sana na kwa kweli nitajitahidi kwa hali na mali kwa kweli kukutunza na kukujali wewe pamoja na watoto wetu.
Usijali mpenzi wangu Kimaro. Hayo yote mbona yako vizuri? Nimeshaongea na mama na hivi, yani hapa tulipo tukifika nyumbani anatusubiri kwa kweli. Kwa hiyo wewe ondoa hofu. Mambo mengine yote naamini tu yataenda vizuri. Wewe jiandae tu kuzungumza na mama vizuri. Mimi naamini kabisa unaweza kujielezea. Mbona hilo limeshaisha? Kwa hiyo wewe tu, na hata hivyo tayari tumeshakaribia nyumbani. Wala hata usiogope Kimaro. Mambo yote yataenda vizuri. Kwa hiyo mwanangu Jeni ndo huyu uliyesema kwamba utamleta hapa kwa ajili ya kunitambulisha. Ndo huyu uliniambia na kidigrii chake huko na amejiajiri mwenyewe, si ndio eh?
Jesus, Jesus, Jesus.
Akina maisha bado hiki kijamaa kwa hiyo. Yaani ndo umeniletea hapa nyumbani, ndo umeamua hivyo kabisa kwa ujeru wako, si ndio? Lakini mama, kiustaarabu wageni hukaribishwa na kuambia wakae kwenye makochi, na ndivyo tunaanza kuzungumza. Sasa wewe umemkaribisha mtu jamani, umemwanzia hapo hapo kwenye mlango jamani, kwanza kumwambia sijui ana kidigrii, sijui hana maisha. Huko ni kukosa ustaarabu mama, na kutokuheshimu watu jamani, unamvunjia heshima.
La ilaha.
Wewe naye kelele wewe. Angekupa marehemu babako unadhani angekuelewa wewe? Eh?
Wetin be this? Wetin be this?
Babako aliishia nini? Aliishia elimu gani? Eh? Alikuwa anafanya kazi gani? Babako si alikuwa ameajiriwa mtu mkubwa kwenye kampuni huko. Tena ndo alikuwa director. Alafu sasa hizi unaanza kuleta leta vijitu vyako vya ajabu ajabu hapa. Babako akigundua hiki kitu unadhani ataweza kweli kuelewa ile jambo hilo? Eh?
God have mercy upon us.
Haya, babako alikuwa na elimu gani? Si alikuwa na PhD? Asa unaletea kimtu gani mimi hapa? Unataka kunizalilisha hapa? Kaa kimya kule.
Lakini mama, ungenisikiliza walau kidogo na mimi unifahamu. Kwani kunifahamu ni tatizo? Mimi hujaniuliza hata naitwa nani, hata ninatokea wapi, ninafanya kazi gani, nikuelezee. Yaani hata hujataka hata kunifahamu hata kidogo, lakini tayari ushaanza kunichambua, ushaanza kunielezea. Kwani alivyokuelezea degree, kwani degree tu ndo maisha jamani? Kwani degree ndo kutokuwa na pesa? Si uniulize tu maisha yangu ili nikuelezee mwenyewe.
Wenge derepoli, funga bakuli lako. Unaanza kujitutumua tutumua hapa kwangu wewe ni nani wewe? Eh?
God have mercy upon us.
Unajua historia ya familia yetu wewe? Eh? Mimi mme wangu alikuwa na PhD, eh? Alikuwa mkurugenzi mtu mkubwa kweli kweli. Ametuachia nyumba nzuri, ametuachia magari, ametuachia mali kibao. Unataka kuingia kwenye familia yetu kirahisi rahisi kizembe zembe tu hivyo? Nani akuruhusu? Tena funga bakuli lako sasa kuzibua sasa hivi. Jamani mama, lakini baba hakuwa hivi jamani. Baba hata asingefurahishwa na hiki kitendo anachokifanya mama. Kwa kweli ndio umeamua hata kumtukana jamaa, unamwita mtu ngedere poli. Jamani mama, mbona hajafanya chochote kaka, watu amekuja tu, lakini basi kama humtaki somo ongeleshe kistaarabu. Nimeshasema je, nikaa kimya. Sitaki tena kuzungumza na wewe. Sawa, wewe ni mtoto mdogo sana na huelewi chochote. Hujui maisha yoyote wala huelewi mafanikio ni nini. Sawa? Na hujui kukutana na kina nani na nini. Nimeshakuona tayari wewe akili yako ni ndogo sana. Nimeshasema kaa kimya na sitaki kuzungumza na wewe tena.
God have mercy upon us.
Haya, niache mimi ndo nimalize hili jambo hapa. Umemleta hapa kwangu. Niache mimi sasa nimalizie hili jambo.
Lakini mama, usidharau kitabu kwa kuangalia tu peji yake ukasema ina rangi tu mbaya, mimi siipendi hii rangi na hata title ya juu nimeona ni mbaya kabisa hiki kitabu. Fungua kitabu ndani ndo uone ni ubaya wake, ndo useme na hiki kitu sikipendi, au ujue uzuri wake useme kumbe ni rangi tu nilikuwa sijapenda, lakini uzuri kumbe upo. Mama, mimi hunifahamu. Ni bora ungeniambia hata nikae kwenye kochi tuongee. Lakini hivi mbona inakuwa mama unakuwa sio mstaarabu?
Wewe kipunyuli unamwita nani sio mstaarabu eh? Unamwita nani sio mstaarabu? Mimi mama yako.
Jesus, Jesus, Jesus.
Nenda kamwite mama yako sio mstaarabu. Tena usirudie hiyo neno hapa. Nitakutandika kofi lingine la maana ambalo hujai kupigwa tangia uzaliwe. Haya, toka nyumbani kwangu na nisije kuuona tena. Wala kuleta hilo komwe lako hapa nyumbani uone. Nitakutandika makofi ambayo hata mamako hajai kukuchapa tangia uzaliwe. Haya, toka ndani kwangu. Mzee Komba, nashukuru sana kwa kuja kwako hapa. Yaani kwa kweli unanipa faraja kubwa sana kwa kukuona uko hapa. Unajua wewe ni family friend sana tangia mume wangu akiwa hai. Yaani umekuwa karibu na sisi sana. Sasa unajua kampuni yetu imeyumba kidogo. Yaani basi leo hata tutafanyaje jamani? Yaani natamani kupata mfadhili kwa kweli atuongezee mtaji kidogo pale. Yaani angalau aongeze kitu fulani cha kuinvest pale kama share. Yaani tutampa hata share 60%, sisi tubaki na 40. Ili kampuni isonge. Yaani unajua naumia sana. Yaani client kama marehemu mume wangu angekuwepo jamani. Yaani sijui hata angefanyeje. Yaani angesikitika sana kwa hali hii ambayo inatukuta sasa hivi. Lakini basi Komba, unajua yeye ni mtu wa karibu sana kwetu. Fanya basi msaada, tutafanyaje?
Kwa hilo mama Jeni, ondoa hofu. Hata mwenyewe nimekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia. Nimeona kampuni inayumba. Nikasema sasa mimi ni moja ya board member. Kwa nini kampuni inafikia hivi? Lakini sasa usijali. Mimi na rafiki yangu tayari nishazungumza naye. Anaitwa Kimaro Kimambo Masawe. Yaani huyo jamaa kwa utatuzi tu wa kuweza kuinvest kwenye kampuni yetu, hilo tumeshapata ufumbuzi. Yaani unajua kabisa mama Jeni, kampuni yetu inarudi kwenye level na maisha yanaendelea kama kawaida. Na hivi nimeshawasiliana naye, yuko njiani anakuja hapa, nimeshampa location. Anafika sio muda mrefu atakuwepo hapa, tutazungumza naye wote kwa pamoja.
Na ndio maana mtangia mwanzo nimesema Mzee Komba, nashukuru sana kwa uwepo wako kuwepo kwenye familia yetu jamani. Yaani wewe kuwa family friend na sisi, jamani ni baraka mkubwa sana. Lakini kwa kweli nashukuru kwa kupambania hivyo, maana ni watu wachache sana wenye roho kama hizo. Nasikia kuna mtu anagonga, sijui ndio atakuwa ndio huyo au?
Hata mimi nimesikia mtu anagonga, basi atakuwa ndio yeye amefika, atakuwa maybe, maana hakuna mtu mwingine. Kwani ulikuwa na mtu anakuja? Lakini naamini ndio yeye.
Karibu pita, mlango uko wazi, pita tu, karibu sana.
Habari za kwenu jamani wapendwa. Salama Kimaro, karibu sana ndugu yangu. Vipi za siku?
Habarini wapendwa wa Enyokwe, emtoa komwe lako hapa ndani. Wewe si nilishakufukuza wewe. Umenijia na suti uzani ndio nitakuachia ukae hapa. Wewe nilishakwambia usije ukakanyaga hapa kwangu tena. Hivi una nini lakini wewe?
God have mercy upon us.
Sasa unaendelea kumsimamisha nani kichwa mchongoko hapo? Toa komwe nje. Ala, Unaenda kushanga shanga nini? Peleka kibebe mjegezo huko mtaani ukahangaika ukatafute maisha huko. Unakuja kushanga shanga kwenye nyumba za watu hapa. Unafikiri sisi wote hapa ni wajinga wajinga tu na kazi za kufanya.
Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Nahangaika kuhusu kampuni yangu hapa ipate mfadhili ambaye atakuja kuniwekea pesa za kueleweka, mabilioni ya hela ili tuendelee kufanya investment za msingi. Unakuja kuleta kibicho chako hicho ambacho hakieleweki. Kitu kina degree, hakina hata kazi, kinatembea tembea tu mtaani kutafuta tafuta wachumba. Hebu toka huko nje bwana.
Mama Jeni, punguza ukali kidogo. Mbona uko mkali afu hata mji mtu hujamkaribisha hata akae?
God have mercy upon us.
Kwani kuna shida gani?
Sina shida ya yeye kukaa mzee Komba. Sina shida ya yeye kukaa bwana. Na sitaendelea kuongea hapa mpaka atoke. Bwana mzee Komba usiniudhi. Umjue mtu ni nani kwa kweli. Alikuja juzi kujitambulisha kwamba nataka kumuoa mwanangu. Nikamfukuza, nikamtima na nikamlamba kofi. Sasa hivi amekuja tena kufanya nini?
Da, Mama Jeni, kwa kweli unataka kwanza kumfahamu mtu kwanza. Huyu ndio Kimaro Kimambo Masawe, nikwambia anakuja kuinvest. Huyu ndo tajiri mwenyewe sasa. Nashangaa tayari unaanza kuleta mushkeli namna hiyo.
Wetin be this? Wetin be this?
Mbona hivyo Mama Jeni?
God have mercy upon us.
Ndugu yangu Kimaro Masawe, kwa kweli naomba tuwe radhi ndugu yangu kwa kutokukupa heshima yako. Naomba tusamehe rafiki yangu. Haya yaliyojitokeza sio nia yangu. Unajua mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu sana na tumesoma wote. Sasa wewe ndio ukuendelea na shule, kuendelea juu huku kwetu tuliko sijui kwenye PhD, lakini wewe hapo ulipoishia degree ndugu yangu ukafanya masuala ya biashara na umetoboa. Sasa tunakuhitaji bado kwenye kampuni yetu ndugu yangu. Njoo invest bwana. Umeahidi kwamba utatoa bilioni 3, usije ukaahirisha bwana kwa sababu ya haya yaliyojitokeza. Vipi ndugu yangu? Aise, naona hata aibu. Kwamba wewe ni rafiki yangu na tutaendelea kuwa marafiki tu. Unadhani kwamba urafiki wetu utavunjika kwa sababu ya huyu mama hapa? Na nilikuwa sijui kwamba hapa ndo nyumbani kwake. Wewe umeelekeza kwa Mama Jeni, nikajua ni Mama Jeni mwingine. Kumbe ni Mama Jeni huyu. Huyu Mama Jeni huyu ni mtihani huyu. Alinilamba kofi ni kweli kabisa. Na nilikuja hapa nikiwa na testi kwamba je, nikionekana katika hali ya kawaida je, wataniheshimu hao watu? Sikutaka hata kujitambulisha haraka haraka na kuja na suti suti. Eti umevaa umependeza. Nikuja tu nimekula zangu shati fulani na t-shirt ndani, basi hamna kitu. Nilikuja na testi mitambo. Huyo mama hafai. Bwana Komba hafai. Kwa kweli kuinvest kwenye kampuni sitaweza. Kwa kweli hapana. Yaani hilo sitaweza kwa kweli. Hata ukiniomba msamaha kwa nini? Wewe, mimi na wewe tutaendelea na mambo mengine, lakini kwenye kampuni hii ya huyu mama hapana.
I'm very stupid. I'm very foolish.
God have mercy upon us.